Mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula ameitaka jamii kuibua, kuripoti vitendo vya ukatili ikiwemo swala zima la ulawiti pamoja na mapenzi ya jinsia moja. Dr. Mabula alitoa wito huo wakati akikabidhi mifuko 100 ya saruji katika kituo cha polisi Nyamhongolo kilichopo wilayani Ilemela.
Jambo lingine ndugu zangu, katika swala zima ambalo sasa limeenea, nataka niongelee masuala ya kiusalama nikiwa na maana pia ya uhalifu mdogo mdogo uliopo, lakini na ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na masuala ya ushoga. Taifa letu linataka kuingia katika hali mbaya. Watoto wetu mashuleni wanafanyiwa vitendo visivyo sahihi. Mitaani kwetu kuna mambo yanaendelea. Sasa kama hatuna maeneo ya karibu kuripoti, tutapata shida. Niombe sana tuimarishe mawasiliano. Niombe sana kila utakaposikia kuna changamoto ya ushoga, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, tutoe taarifa. Tuwaulize watoto wetu wa shule wanapotoka shuleni, kipi ambacho amefanyiwa si sahihi. Muulize tu habari za shule zikoje, atakwambia. Kama kuna mambo yanakwenda tofauti, la atasema. Watoto huwa hawafichi. Lakini mzazi pia, ukiona mtoto wako asubuhi anaingia, anatoka, anakwenda shule, anarudi, unamwona ile hali yake inabadilika, tukae nao vizuri, tuwahoji. Kuna wengine wanafanyiwa mambo mabaya, hawezi kusema. Unakuja kumgundua ameshaharibikiwa. Watoto wa kiume wanaingiliwa kinyume. Sasa tusiposimamia hilo, tusipoimarisha ulinzi, tusipoimarisha vituo vya polisi kwa karibu ili taarifa zifike, tutajikuta kizazi kinaharibika. Niwaombe sana tutumie fursa hii tulionayo ya kuhakikisha sasa tunaelekeza nguvu zetu kwenye kuimarisha usalama zaidi. Lakini jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais analizungumza sana ni swala la kufanya kazi kwa bidii. Tunachotakiwa pia ni kufanya kazi kwa bidii. Mazingira sasa, majira yanaharibika, mazingira pia yanakwenda kuharibu majira yetu ya kawaida. Mvua haziji kwa wakati. Matokeo yake sisi kidogo Mwanza tuna bahati, mvua tumeipata. Utunzaji wa mazingira ni jambo la msingi sana. Tunahitaji kupanda miti kwa wingi, iwe ya matunda, iwe ya kivuli, iwe ya mbao kwa maana ya biashara. Na sisi katika sekta nayoiongoza tumeamua hakuna hati itatoka, kibali cha ujenzi kitatoka bila kupewa masharti ya kuwa na miti isiyopungua 5. Lengo letu ni kwamba tunapoendeleza majengo yetu lazima pia tuendeleze na kuimarisha mazingira yetu kwa kupanda miti.
Aidha, kwa upande wake diwani wa viti maalum kutoka wilaya ya Ilemela ameitaka jamii kumrudia Mungu pamoja na kuhakikisha watoto wanapata malezi bora kutoka kwa wazazi wao.
Kuwa wavumilivu, sisi wawakilishi wenu, diwani wenu ananisumbua sana, hanisumbui kwa mabaya, ananisumbua kwa utatuzi wa changamoto.
Majina naitwa Winifrida Elia Gyunda, diwani viti maalum kutokea Ilemela. Tunapenda kuongelea sana swala la ushoga ambalo linaendelea kushika kasi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini na dunia nzima kwa ujumla.
Nadhani nimekidhi pia haja ya yeye kutaka nije niongee na watu wake.
Mimi ombi langu ni kwa jamii nzima na kwa familia zote.
Mheshimiwa Diwani, nimetekeleza ombi lako, nimekuja, umewasikia.
Ni wasihi tu, cha kwanza kabisa tumrudie Mungu.
Lakini mimi pia napanga ratiba zangu kama kawaida. Hii ilikuwa ni mojawapo nikiwa naungana na kero ambayo alikuwa ameitoa.
Sisi tunatakiwa kumwomba Mungu na kuomboleza, hasa wamama wenzangu. Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza?
Mkutano wangu mimi nisingefanyia hapa, nilitaka kufanyia eneo lingine ambalo sijafika, lakini akasema watu wa Bujingo wana kero zaidi kuliko ambako nilikuwa nataka kwenda.
Na katika Yeremia inasema kwamba wanawake waienezao Injili ni jeshi kubwa. Kwa hiyo sisi wanawake ni jeshi kubwa, ndio tunaweza kuikomboa nchi yetu, ndio tunaweza tukakomboa familia zetu.
Kwa hiyo nimetimiza hili, hatudahiani, tusubiri maeneo mengine.
Ni wasihi sana wanawake, tulie kwa ajili ya watoto wetu, tulie kwa ajili ya kizazi chetu, lakini pia tulie kwa ajili ya nchi yetu.
Pesa kwa ajili ya mfuko wa jimbo zitakwenda Buhila na zitakwenda Bujingo Sekondari kwa maana ya kuendelea kusaidiana.
Janga hili ni kubwa na linaenda kuharibu kabisa mustakabali wa nchi yetu, lakini pia ni machukizo makubwa mbele za Mungu.
Na swala la barabara tunaendelea. Tunaye injinia Mpuji huwa anawasiliana na wenye viti kwa ajili ya kufungua barabara, zikishafunguliwa zinarudi TARURA, na tunashirikiana sana na injinia wa barabara.
Tumuombe Mungu. Lakini la pili, sisi kama jamii tusimame, tuonye, tuanze kulea watoto wetu tangu wadogo.
Changamoto ni barabara kweli, mafungu ndio yanakuwa shida.
Tumezoea kumlea mtoto wa kike na kumfundisha apike, mtoto wa kike afanye usafi, lakini tunasahau mtoto wa kiume ambaye ndio muhimili wa familia kwa baadaye.
Kwa hiyo Mpuji, katika pesa tuliyotenga ambayo tumepeleka TARURA milioni 15 ambayo ni kwa ajili ya kupeleka magreda kwenye maeneo na mitaa inachangia kwa mafuta.
Kwa hiyo ni wasihi sana wazazi wenzangu pamoja na wananchi kwa ujumla, tuweze kuwatumia watoto wetu wakiwa bado wadogo, tuwaonye na kuwafundisha namna ya kujistiri, lakini pia namna ya kujikinga na ukatili, kwamba mtoto wa kiume akifanyiwa ukatili aweze kuripoti, lakini na tabia zozote zinazoendana na mazingira ya kishoga aweze kutoa taarifa kwa wazazi na kwa walimu wake.
Mtaa utakaowahi kuleta pesa yake kwa ajili ya mafuta, hao ndo waweze kwenda, kwa sababu tumeshapokea wanaohitaji, hao wameleta leo. Kama watakuwa wa kwanza kutoa, basi tusiangalie wale wa nyuma, we angalia nani analeta.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.